الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, tumehudhuria katika kikao cha kumwaga mama yetu ambaye kwamba tumesikia baadhi ya habari zake zilizokuwa nzuri, na hii ndiyo hali ya dunia. Dunia, ukiingia dunia wewe huwa tayari ndo waondoka. Sayyidina Ali katika hutuba yake moja kuielezea dunia ameelezea kwa urefu, mimi nitatabaruku tu kidogo, kisha mashehe zetu wapo. Asema fa inna dunya qad adbarat wa adhanat bilwadaa wa inna al-akhira qad aqbalat wa ashrafat bitilai wa inna al-mizmara al-yawm wa ghadan as-sibaa. Asema dunia ishatupa mkono, ishatuaga. Wewe ukiingia duniani ujue waondoka, si nyumba ya kukaa wala si nyumba ya kudumu, ni nyumba ambayo kwamba hujui ni lini wewe utaondoka. Akhira ndio iko karibu na wewe zaidi kuliko dunia ambayo kwamba waishi ndani yake. Binadamu yuko ndani ya dunia, lakini akhira ndio iko karibu zaidi na yeye, kwa ajili hujui ni saa gani utaitwa maiti, na ukisha kuitwa maiti ndio ushaiacha dunia. Sasa dunia ni sehemu ya gani? Ni maandalizi ya kesho akhira. Mwenye akili ni yule mwenye kuifanya dunia kuwa ni chombo chake cha kumpeleka kesho akhira. Tukaambiwa inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu lfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Mwenye akili ni yule ambaye kwamba ataifanya dunia ni jahazi yake ya kumfikisha kesho akhira. Na tukikusudia akhira, tunakusudia kesho peponi. Hii dunia iwe wewe ndiyo chombo chako cha kukufikishia kesho peponi. Kwa ajili binadamu namna atakavyoishi atakufa, na akifa kuna mambo mawili lazima katika haya uyapate: ima uwe ni wa peponi, Mwenyezi Mungu atujalieni katika ahlul janna, ima ni wa motoni, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto. Sasa wewe hapa duniani wena wakati wa kuamua, mimi nataka kwenda wapi? Mimi nataka kwenda peponi au mimi nataka kwenda motoni? Wa hadainahu anajdain. Wewe waweza kuamua hivi sasa, mimi nataka kwenda peponi. Sasa nataka kwenda peponi, nifanye vipi? Yafanye yale ya kukupeleka peponi, na hakuna atakayeamua kwa mimi nataka kwenda motoni, lakini wakati ukiyafanya ya kwenda motoni, maanake umeamua unataka kwenda wapi? Utakwenda motoni, waliyadhu billahi taala min dhalik. Kwa hivyo Sayyidina Ali asema hapa ni mapambano tu, hapa ni tajriba iko, lakini kesho ndio mambo yote. Akaenda hotuba yake ndefu, kisha katika baadhi ya maneno yake akasema, wa inni lam ara kaljannati naimun talibuha wala kannari naimun haribuha. Ikiwa dunia ni namna hii, Sayyidina Ali asema mimi sijaona mfano wa kitu kizuri kama pepo. Kila mmoja ajua pepo na uzuri wa pepo. Kwa kila wakati sisi tunaomba Pepo kwa dini zetu, kwa ulimi wetu. Nasaluka aljannata wa naudhu bika minan nar. Kila mmoja ndio uzuri wa pepo na ubaya wa moto. Sasa Ibn Ali asema ajabu ni yule ambao kwamba aijua pepo kuwa ni nzuri kisha akalala. Si ajabu kwa pepo ni nzuri. Wewe wajua pepo ni nzuri kisha ufanye nini? Ulale. Je, mwenye kujua kizuri aweza kulala nacho? Yaani ukakiacha wewe uweze. Hivi sasa wewe tu waambie bwana, kesho alfajiri ukiswali msikiti fulani kuna bahasha fulani utapewa, hata hujui kuna nini ndani, kuna bahasha, lakini sharti alfajiri uswali, nafikiri utafungua mlango ni wewe wa msikiti. Kwa ajili ukifika pale msikitini wajua kuna jambo mimi sasa pepo na bahasha ambayo kwamba pengine umeahidiwa ni ipi bora zaidi? Pepo. Lam araka aljannati naimun talibuha, mwenye kuitaka ile pepo na yeye amelala. Wewe wataka pepo huku alala. Inasema nasaluka aljannata, nasaluka aljannata. Waifanya nini hiyo pepo? Wainukia alfajiri waswali, swala nyingine waswali, ni mkweli, watoa zaka, umeenda haji. Hiyo ndio naimun taliba, mwenye kutaka pepo halali. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu, wewe waitaka pepo kisha walala, huwezi kulala. Kisha na kinyume chake, walam araka nar, sijaona kama moto, mwenye kuukimbia moto pia akalala. Ukalala waitaka pepo na ukalala waukimbia moto. Na mfano tuambiwe pengine kuna jambo fulani litatokea la madhara, Mwenyezi Mungu asitupe madhara. Je, siku hiyo waweza ukalala wewe? Ulala. Je, kuna madhara kuliko moto? Sasa kwa namna yoyote, atakaye pepo yatakikana asilale, na aukimbiaye moto yatakikana asilale. Wakati ikiwa sisi twalala sana, manake hatufanyi mambo ya kutukurubisha kwenye pepo na mambo ya kutuweka mbali kwenye moto, ni maana sisi bado hatuitaki pepo wala hatuukimbii moto. Sasa ikhwata al-iman, dunia ni fupi, masafa ya dunia ni mafupi sana. Masafa ya dunia ni kama nyumba unaoingia mlango wa mbele ukatoka mlango wa nyuma. Leo matatizo yote twaikimbilia dunia, lakini ukumbuke kuna usiku dunia itakuacha. Hata kama wewe hutaki kuiacha, lakini dunia itakuacha. Sasa wewe wakati umeondoka katika dunia, umetanguliza lipi kule ambapo kwamba unaenda? Kuna la kheri umefanya, umejenga madarasa, umejenga msikiti, umesaidia walimu, umesomesha katika yale mambo matatu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametutaka kufanya, umeyafanya. Ikiwa umeyafanya hayo, basi wewe kweli waitaka pepo na huna haja ya moto. Lakini ikiwa hukufanya, wewe bado hujaitaka pepo. Kwa hivyo tuitamanini pepo, tuiombeni pepo, tutake kila kitu, lakini kuna mambo ambayo kwamba ya kukurudisha katika pepo. Ndio namalizia ule sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamtumikia Mtume, kisha Mtume akamwambia, omba, wataka nini? Salni, niombe utakalo wewe, wataka nini? Sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka kuwa na wewe peponi, mimi nataka kuwa na wewe peponi. Peponi ukiingia bila ya wewe, ile pepo haina raha. Maana yake mmeingia peponi, lakini sikuona ile pepo raha yake iko wapi? Hakuna raha ya pepo bila ya Mtume, kwa ajili Mtume ndio mwenye pepo. Sasa mimi nataka kuwa na wewe, nataka kuwa na wewe peponi. Alimamu Ali al-Haq asema fi jannatin Mashakani min wasfiha illa likauni lhibbi fiha khayyama, mimi siisifu pepo kwa kuwa ni pepo, mimi nasifu pepo kwa kuwa Mtume Muhammad yuko ndani ya pepo. Kwa ajili pepo yenyewe haifunguliwi mpaka inakaifungue nani? Mtume Muhammad. Ndio kitu kikubwa kitakachofunguliwa ni pepo. Leo tunafungua misikiti, leo tunafungua madarasa, leo tunafungua maofisi, leo tunafungua majumba, na una fahari pengine mtu kuandikwa imefunguliwa na huyu na huyu, lakini kuna kitu ambacho kwamba watu wote watakitamani kesho Kiyama, nao ni pepo. Mwenye kuifungua nani? Mtume Muhammad. Mtume Muhammad akamwambia yule, ikiwa wataka kuwa na mimi kesho peponi, kuwa pamoja na mimi kesho peponi, sujudu sana, swali sana. Asiyeswali ni maana haitaki pepo, asiyeswali hataki kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tujiulizeni sisi, tunaishi katika ulimwengu wa fitna, ulimwengu swala imetupwa, ulimwengu watu hawana haja ya swala, ulimwengu wewe ukienda msikitini utasikitika, pengine swafu moja, mbili, tatu, zingine hazifiki, na hasa swala zikiwa za alfajiri ndo hakuswaliwi kabisa. Ule ule msikiti ukaenda magharibi na alfajiri, nafikiri kuna watu hufa usiku watafufuliwa, manake alfajiri huoni mtu kwenye msikiti, huoni watu, lakini magharibi mashallah utaona watu tena. Ni kheri, lakini kheri hii isikome. Je, leo alfajiri tumeswali? Kila mmoja jiulize, leo alfajiri ameswali? Ikiwa umeswali, basi wewe wataka kuwa na karibu na Mtume. Ikiwa hujaswali, kwa nini usiswali na hujui utaondoka lini? Hujui utaondoka lini, wakati wowote. Hivi sasa Israeli anaweza kuja hapa, pengine yuko, waangalie nani bado dakika fulani, uko tayari kumwambia Israeli nichukua? Uko tayari? Sasa Israeli akitokea hapa kwamba mimi nakutaka wewe, uko tayari kumwambia ghadan alqa alahibba Muhammadan wa hisba, nichukue mimi kesho naenda kuonana na Mtume Muhammad? Uko tayari? Ikiwa uko tayari, basi lazima uwe tayari. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Mama yetu huyu ambao kwamba tumesikia sifa zake, Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pahali pema, yeye na mume wake. Hakuna kitu kizuri kama mume kupata mke mwema na mke kupata mume mwema, wakitukuana, wakioana. Hiyo inaitwa kuoana. Maana kuoana ni kutukuana, ikiwa huyu ametukuana na huyu na huyu na huwa ni baraka. Mwenyezi Mungu kama alivyowaweka pamoja duniani na kesho akhera wawe pamoja. Mwenyezi Mungu awasubirishe watoto wake ambao kwamba wamepatikana na msiba mkubwa. Hakuna msiba kama kuondokewa na mzazi. Mzazi ni baraka, mzazi ni neema, mzazi ni mafanikio katika maisha yako, na huwezi kujua faida ya mzazi mpaka umkose ule mzazi. Lakini wao Mwenyezi Mungu awape sabri. Nimezungumza mbele ya mashehe zangu, wal afwa minkum.